Mwenzangu Crispin Otieno pia atakuzungumza na baadhi ya wasanii kuhusiana na mada iliyopo. Wanasema ni wakati wasanii wote kuzungumza kwa sauti moja ndio maslahi yao yapewe kipaumbele. Crispin, watu wa Kisii wanasemaje?
Na Rashid ulivyosema, nipo katikati mwa mji wa Kisii na wasanii kutoka kaunti hii, wengine pia wanatoka kaunti jirani ya Nyamira. Wako hapa kuchangia mada yetu kuu ya leo. Wanasema kwamba talanta ipo, japo kumekuwa na changamoto si haba. Wengi wanasema kumekuwa na kunyanyaswa. Nataka tu kusikia.
Wasanii wengi pale ndani akina Ziki, and kitu ya kwanza naweza sema kwamba kama msanii, upande wa unyanyasaji vile umeuliza, upo mwingi sana, na haswa wakati wa collection ya revenue sana sana, hapo ndo kuna shida kubwa, sababu kila msanii ambaye yuko kwenye industry anapiga mziki akiwa na tarajio kwamba mziki utamlipa, lakini wakati utapiga mziki alafu iwe tu ndio utakuwa unachezwa kwenye redio unausikia, lakini baadaye ukingoja kama kuna kipato kinakuja kwenye akaunti yako ama kwenye simu hakipo, inaanza kuleta ule mtafaruku kwamba ni kama haufanyi kitu cha maana katika huu mziki. Na mimi kibinafsi na maybe kwa maoni ya wengine ambao ni wasanii kama mimi, ningeomba ya kwamba kama kungekuwa na centralized collection ya revenue ya wasanii, sababu Chris, unakumbuka kuna wakati tulikuwa na mjadala nawe nikikwambia kwamba ukiangalia wakati Prisk wanakuja Kisii collect muziki, ku collect pesa kutoka kwa vinyozi na mahoteli na or restaurants around, ukipata maybe MCSK wanafanya the same. Hii pesa inacollectiwa na different bodies, ikienda pale wakati inatoka hapa, tuseme imetoka kama milioni 30 kutoka hapa, lakini kurudi kwa wasanii wenye wako Kisii ni nadra sana. Ukiuliza hata wenye wako hapa, wengi wamejiandikisha katika hivi vikundi, lakini mapato hawapati kutoka pale. Kwa hivyo kama kunaweza kuwa na a centralized collection ya hizi revenue itakuwa kitu mzuri sana.
Asante sana Roba. Basi tuzungumze na mwanadada huyu hapa, tuambie masuala ya wasanii yanapaswa kushughulikiwa kivipi?
Personally ningesema we as ladies kuna vile tunanyanyaswa pia na tunaekelewa nyuma kidogo, manake kitambo kuja kufika pale mbele kwenye limelight ni ngumu sana, as well as we having a centralized place of collecting our revenue itakuwa mzuri, ndo at least itafaidi sisi directly kuliko ile inapita kwa hii body, inapita kwa ile body, inapita kwa ile body, kitambo ikuje kukufikia unapata hata ni kama huko una work, you are not working for that.
Okay.
Yeah.
Nawe pia labda unakubaliana na wasanii wenzako ama na wewe ungependa nini haswa kufanyika?
Mi naitwa Dr. B, ni music producer pia ni msanii. Mimi kwa kuona kwangu ni kwamba tukiweza kupata a centralized CMO ya kucollect revenue, alafu pia capacity building, kwa sababu najua wengi wetu hatujaelewa umuhimu na maana ya intellectual property. Tupate capacity building na pia tupate a centralized CMO collection unit ambayo itasaidia kukusanya hizi pesa za wasanii, alafu pia kuwagawa equally kulingana na kila mtu na mapato yake. Yeah.
Asante sana. Tupate kuna wengine pia ambao pia ni wasanii, wengine ni waigizaji. Wacha tusikie tu. Tunaye mwingine hapa pia ni Emba amekuja akiwa sijui yako vipi. Hebu tuambie wewe, tunazungumza kuhusu masuala ya wasanii, wewe unahisi labda kwa mtazamo wako masuala yenu yanapaswa kushughulikiwa kivipi? Na naomba usishike mic kwa sababu
Yenyewe number one inaitwa Embarambamba the best gospel artist, msanii wa matope Kenya yetu. Kitu napenda kuomba wa Kenya mafans, please support msanii, support talent, kwa sababu wengine tunajituma. Kwa hivyo ukiwa mahali popote ukisupport talent, umesupport Kenya. Ukisupport Kenya, umesupport talent ya wasanii. God will make you somebody tomorrow. God will know.
Tuzungumze na baadhi ya wengine hapa, tuambie wewe unawakilisha kikundi gani ama msanii wa aina gani, kisha tupe maoni yako kabla tujamaliza.
Bana, mimi naitwa Enoch Guto ama pia naitwa Uncle Styles. Ni msanii wa mziki wa kizazi kipya na mziki wa cultural katika eneo hili la Kisii. Kuhusu mjadala wa siku ya leo, nahisi kama kuna mambo machache naweza kuyaangazia. Ili la CMO kwanza ni gumu sana, kwa maana hata hujui utafuatilia vipi ndo ujue malipo yako unayapatapataje. So naomba kukuwe na uwazi na kukuwe na utaratibu wa kuonyesha kwamba yale malipo ambayo yanakusanywa hapa Yanakwenda hivi na hivi na hivi, na msanii unaweza kuyapata kwa njia hii na hii na hii. Kwa naomba zile CMOs ambao ziko responsible kwa shughuli mzima kama hizi watupatie utaratibu, watuelekeze kwamba kama msanii malipo yako unayapata hivi na hivi, na unafuatilia vipi na vipi ndio uweze kuyapata, kwa maana pesa nyingi utasikia tu zimekusanywa, lakini siku mingi sana mimi sijawahi kusikia kama kuna malipo yanakwenda yanarudi. So pesa za kukusanywa labda zinatumika vibaya, kwa hivyo hazifiki kwa msanii husika, na hamna njia zile za kuonyesha kwamba kama msanii unafaa kufanya hiki na hiki ndio upate hela hizi. Kwa hivyo walete njia, wafanye hii kitu ikuwe wazi kwamba msanii ukiwa msanii kuna hiki na hiki unahitaji kufanya na hivi na hivi ndio unafuata. Ndio unaelewa kwamba pesa yangu ilikuwa hii na utaratibu breakdown unaiona ndio hivi, mimi pesa yangu nilostahiki kupata ni hii. Kwa nafikiria utaratibu huo utakuwa vizuri.
Asante sana. Kwa sababu tunafahamishwa kwamba tunataka kusikia maoni vilevile kutoka kaunti ya Bungoma. Wacha tusikie kutoka kwa mwenzangu Simiyu, wakazi wa Bungoma wanazungumziaje kuhusu masuala yanayofungamana na usanii na talanta kote nchini.
Wasanii pia kutoka kaunti hii ya Bungoma ambao pia wamekuwa na lalama nyingi sana kuhusiana na kazi yao ya mziki ya kila siku ambao wanafanya, na baadhi yao wanasema kwamba mziki huu haulipwi, na unasikia miziki yao ikiimbwa kila wakati katika mikutano kadha wa kadha, iwe ya kisiasa, iwe mikutano ya kidini ama ya mazishi ama mikutano yote ile mingine. Kwa hivyo niko nao hapa na ningependa tuweze kuzungumza nao ili tuweze kujua, je, hali halisi iko vipi? Je, hebu songa hapa kidogo na utatueleza kwa manufaa ya mtazamaji.
Asante.
Wewe waitwa nani, wajulikana kwa mziki upi, na je, hali ya mziki iko vipi hapa Bungoma?
Mimi naitwa Mika Wanyenje, Ambassador of Luhya Music kutoka eneo la Magharibi, jimbo la Bungoma, na nimeimba nyimbo za Kiluhya ambazo zimetumika kwa wingi, watu wanazijua. Kuna wimbo inaitwa Alimosindu Mutikie, kuna wimbo inayosema tina mwana wa mai simbulendole mayeye, kuna wimbo ambayo imekuja latest inaitwa Matakwei ambayo imetumika sana, na nataka kusema kwamba mimi muziki nimeanza mwaka 2011, na vile nimeanza muziki nimejiregister kama member wa MCSK, lakini nataka niongee kwa niaba ya wanamuziki wa eneo la Bungoma kwa ujumla kwamba muziki tumekuja kuona kwamba haina faida kwa sababu ya wale tumeweka mbele. Tunapoongea hivi saizi muziki, sekta ya muziki, tuseme chama ya wanamuziki kama MCSK, tunavyoongea hivi hawana license. Walichukua license wakapea nini chama inaitwa Mpake, na hiyo vile ilienda huko, sisi kama watu wa mashinani, wanamuziki wa mashinani, hatujapata mwelekeo tujue Mpake ina
Na tuya radhi kidogo, nafikiri kwamba kidogo angavu umempiga chenga, lakini tutarudi tena tuweze kupata maoni yao na pia.